Wanachama wa Kishamba B Community Land, nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Majina ni Francis Mwarashu Kichoi, ambaye ni mwandishi wa kamati hii ya Kishamba B Community Land. Wapendwa, ninayo machache ya kuzungumza nikitoa mwelekeo kwa mkutano ambao tutakuwa nao tarehe hiyo 16 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Ajenda yetu ya kwanza itakuwa ni adopting of updated accurate register for Kishamba B Community Land, ama kuyapokea na kuyasoma majina ya wanachama wa Kishamba B Community Land. Alafu ajenda yetu ya pili ni conversion from community land to private land. Kutoka community land tunahama tunaenda kwa private ili wanachama waweze kupimiwa sehemu zao za mashamba mahali wanaishi. Endorsement of an audit firm and a law firm respectively. Hawa ni wale ambao watakuwa wanakagua mahesabu yetu na watakuwa wanatutetea kwa hali zozote zile tukiwa wanachama wa Kishamba B Community Land. Nikitaja hizo chache, zile zingine tutazidi kuzifafanua zaidi wakati tutakapokuwa katika mkutano. Nilikuwa nataka sana kusisitiza ajenda hiyo ya tatu, adopting of updated accurate register for Kishamba B Community Land na community members na conversion from community land to private land. Ningekuwa naomba kwa moyo mkunjufu wale ambao watahudhuria mkutano huu wawe tu ni wale members wa Kishamba B Community Land. Please, naomba mzingatie hiyo kwa sababu tunataka kuongea mambo mengi zaidi kuhusu wale ambao ni wanachama wa Kishamba B Community Land. Kwa hayo machache, mengi tutazungumza sana siku hiyo ya mkutano tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Asanteni.
My name is George Monoto Soge. Mimi ndo mwenyekiti wa Kishamba B Community Land ambaye niliweza kuchaguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka uliopita kwa usimamizi wa registrar wetu wa Taita Taveta County Land Registrar pamoja na maofisa wa county government ikiwemo governor akiwa hapo ndani akiwakilisha Taita Taveta County. Kwa hivyo mimi swala ambalo nataka kusema kwa hili shamba letu la Kishamba B Community Land ni kwamba shamba hili liko na cheti rasmi LRA number 13590 na pia linaitwa Sagala Kishamba B stroke Sagala stroke Kishamba B stroke 1 ambayo liko katika Voi Sub County, Taita Taveta County. Shamba hili kwa ukubwa wake ni kubwa tena sana, ndio kwa maana limebeba vijiji vitano, liko karibu na hectares 10,864.0. Kwa hivyo wale ambao wanaishi hapa ndani ya vijiji ya Kishamba B ni wenyeji ambao tunasema kwamba hao ni indigenous members wa hili shamba, na hilo zoezi la usajili wa members wetu wa Kishamba B liliweza kukamilika tayari. Hata hivi juzi, siku ya ilikuwa jana, siku ya Jumatatu, ni kwamba kijiji cha mwisho ambacho kilikuwa kinafanya verification, kijiji cha Kajire, kishamaliza hiyo kazi ya kuverify wale ambao walisajiliwa kama members. Kwa hivyo tunaelekea sasa katika mkutano mkuu Ambao mkutano mkuu ambao ni wa members only, ambao mkutano huo tuliweza kuitisha sisi kama kamati kuu na tukasema kwamba mkutano huo utafanyika tarehe 16 kama vile umeelezewa na wenzangu hapa, tarehe 16 mwezi huu pale Mwambiti, itakuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo naomba members wote wale ambao walisajiliwa, na narejelea tena na insist tena kwa vile wenzangu wametoa hiyo agizo na ndio ilikuwa hivyo, wale wote ambao walisajiliwa members only ndio wanatakana watende huo mkutano, kwa maana mkutano ni wa kisheria, na tayari vile tuko hapa, mnaona hichi cheti, mnaona hii certificate na ni notice of meeting, ni kwamba notice of meeting hii tayari ilikuwa approved na registrar wa Taita Taveta County ambaye anasimamia mambo ya community land, na tayari aliapprove mkutano pamoja na agenda hizo ambazo mshasomewa na secretary. Kwa hivyo mkutano huu tayari Bwana Kamishna wa Taita Taveta County anaujua, kwa maana tayari notice tayari ishapelekwa kwa ofisi yake, na pia DCC Voi Sub County notice hii pia ashapelekewa kwa ofisi yake. Kwa hivyo tunaomba wale maofisa wenzetu ambao wako hapa nyanjani, especially machief na ma assistant chief. Tunajua Kishamba B Group Ranch iko na machifu watatu na iko na masub chief kadhaa ndani ya hili shamba, na pia iko na ma MCA wawili, MCA kutoka Kaloleni Ward Mheshimiwa Azari na Mheshimiwa Sagala Ward ambaye ni Mheshimiwa Bryson Mwambi. Kwa hivyo hao wote siku hiyo watakuweko, watajumuika kwa mkutano wa hiyo ambao tumepanga tarehe 16, na hizo ajenda ambazo tumeelezewa na secretary zitabaki ya kuwa hivyo, lakini tumefanya marekebisho kidogo. Ajenda namba 3 ndio itaanza kuwa ajenda namba ya kwanza, alafu ndio tuingie katika hiyo ajenda namba 1 ndio itakuwa ajenda namba 2. Kwa hivyo kuna mpangilio fulani kwa sababu ya kisheria, ajenda namba 3 ndio itulikari ndio itaanza kwanza, adopting of update accurate register, na hiyo agenda ilikuja kutokana na order ile ambayo ilitoka kotini. Kwa hivyo ndio tumepatia priority, ndio hiyo register to confirm our numbers kwanza, wale ambao tumewaregister, na agenda number 1 na hiyo conversion from community land to private land lazima tu tumefikisha 2/3 majority. Kwa hivyo na wahimiza members wetu wote wa hivi vijiji vitano waweze kuhudhuria mkutano huo kwa mapema, wafike mapema, kwa maana usajili utaanza mapema pale uwanjani Mwambiti Stadium. Wafike mapema iwezekanavyo, saa 2 kila mtu wameanza kuingia kwa mkutano, na vile imeelezewa na naibu mwenyekiti ni kwamba kila kijiji kitakuwa kwenye tenti yake. Kwa hivyo usalama utaimarika, na sisi wenyewe usalama unaanza na sisi. Kwa hivyo tumepanga mkakati ya sawasawa, kama yule mtu ambaye ataleta fujo katika mkutano basi atakabiliana na mkono wa sheria. Kwa hivyo tunaomba wale ambao watakuja kwa mkutano waje kwa amani na waje kwa kupitisha hizi ajenda na kuchangia yale mambo ambayo yako hapa ndani kwa hizi ajenda ambazo tuko nazo na members wetu wengi wanazifahamu. Wale ambao vile imeelezewa na naibu na mwenyekiti kwamba hawa interested party ambao walitambuliwa na mahakama tunawaita investors, na tunajua kuna indigenous investors wenyeji pia wameinvest, lakini pia kuna wale pia investors ambao wamekuja wakanunua shamba hapa. Kwa hivyo tunawatambua pia kama investors, na pia kwa jina lingine tunawaita kama ni Friends of Kishamba B. Na hawa Friends of Kishamba B Group Ranch, Kishamba B Community Land, wao tumeshakutana na mkutano wao kadhaa kadhaa kwa vijiji. Kwa hivyo kwa mkutano ule ambao tulikuwa tumewaita juzi pale Kirumbi, mkutano huo vile tulieleza jana kwamba mkutano huo tayari wa Kirumbi, hiyo shughuli ya kufanya mambo ya registration na nini na nini tulisuspend mpaka tarehe 16 kulingana na ile agizo ambalo nilitoa jana, na nafikiri members wote wako na hilo tangazo lishawafikia, ndio maana nataka kulisisitiza tena. Kwa hivyo kijiji cha Birikani, wale ambao investors ambao wako hapa ndani kijiji cha Birikani walisema wataendelea kutambua mainvestor wao na kwa rekodi, na watalipa shilingi 500 ile ada ambayo tulikuwa tumepitisha kama kamati kuu. Alafu na pia vile vijiji vingine vinne, hiyo ada ya shilingi 500 tutafikia ikifika tarehe 16. Lakini pia kuna ajenda ile ambayo kusema wote wale ambao wamenunua ndani ya Kishamba B Group Ranch, kuna fomu pia hapa Safina, waje waeleze kwamba hiyo shamba aliyemuuzia ni nani ama hiyo plot alimuuzia ni nani, na ukubwa, yani ukubwa wa hiyo plot ama shamba ni ekari ngapi. Kwa hivyo tuna develop inventory Ili tuwe na kumbukumbu kamili ya kiofisi wakati wa upimaji ukifika, tuwe na hakuna matatizo yote, tunajua nani tuko naye ndani ya hili shamba. Kwa hivyo naamini kwamba hatuna maadui, wale ambao tuko na wao ni marafiki ambao waliweza kununua na tunaishi kwa amani. Watoto wao wanaenda shule moja na wetu, wanaenda makanisani, wanaenda msikitini, na shule pia, shughuli za jamii pia tunajumuika pamoja na wao katika mambo ya kijamii. Kwa hivyo hakuna tatizo kubwa, na ni kwamba ni members wajitokeze siku hiyo, waje kwa wingi. Hakuna taharuki yoyote ambayo iko, japokuwa kuna propaganda hapa na pale, lakini njoni tuweze kutimiza haki ile ambayo tuko nayo, haki ya kimsingi, ili tuweze kuenda kupimiwa shamba zetu ama ploti zetu vile zilivyo. Na wale ambao investors ambao pia wamenunua hapa kwa hili shamba, ni kwamba nawahakikishia kwamba hakuna mtoto ambaye alinunua kihalali atarukwa. Lazima ploti yako utapimiwa vile ilivyo, na ndio kwa maana tunataka kujua yule ambaye alikuzia. Hatutaki kujua alikuzia shilingi ngapi, tunataka kujua tu jina, ili sisi kama kamati tuwe na kumbukumbu yetu kikamilifu na tuone utasaidika vipi. Kwa hivyo ni hayo tu niko nayo kwa sahihi. Asanteni tena sana na karibuni kwa mkutano wa tarehe 16 Januari 2026 pale Mwambiti ambao utaanza rasmi saa 4, lakini mufike kwa mapema. Asanteni.
Kwa majina naitwa Juma Fundi Mohamed. Mimi ni Vice Chairman wa Kishamba B Community Land. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kwa unyenyekevu kuweza kutoa maelezo kuhusiana na hali vile inavyoendelea tangu tuweze kuwa na kikao cha kwanza cha kongamano la members wote ambaye ilikuwa mwezi jana. Kwa sasa tumefikia mahali ambako tunakwenda kuwa na annual AGM tarehe 16. Langu kwa unyenyekevu ni kwamba ningependa members wote wale ambao ni wa Kishamba B ndio wawe wataweza kuwa katika mkutano huu. Members wa Birikani, members wa Kizumanzi, members wa Mghange, members wa Kishamba na members wa Kachire. Mkutano huu ambao tumeupangilia kuwa na nidhamu ya vijiji ni kwamba kila kijiji kitakaa katika hema lao, na tungeomba kila kijiji chiweze kufanya uhamasisho muhimu katika kongamano hili ili tuweze kufikia ile quorum inayotakana kisheria, sababu huu ni mkutano muhimu sana. Kwa hivyo nitaomba vijiji ambavyo vimetokea kwamba viko na non members ambao kwa jina tunawatambua kama Kishamba B Investors, tungeomba tafadhali hata mmoja asiwahi kuja katika huu mkutano, sababu huu mkutano utakuwa ni kikao maalum na itakuwa na mazungumzo maalum juu ya hatima ya shamba hili ambalo wanaoruhusiwa kisheria kuchangia mchakato huo ni members wa Kishamba B Community Land. Kwa hivyo sisi kama watu wa Birikani, kama mwakilishi wa Birikani ambako ni kijiji ambacho kiko na namba kubwa ya investors, tunawanuia radhi mainvestor wote ya kwamba msiweze kushiriki kikao hiki, kongamano hili, sababu huu ni mkutano maalum wa members peke yao. Sababu mahali tunaelekea ni mahali muhimu sana, tunaelekea mahali pa kugawanya hili shamba. Lazima kuwe na muundo msingi wa maridhiano kamili kutoka kila kijiji, ili lile linalokwenda kutendeka liwe ni mawiano ya vijiji vote. Kwa hivyo members, ni muhimu sana muweze kuja katika mkutano huu, sababu ndio hatima ya sisi kutoka katika shamba la jamii bali twende katika umilikaji wa shamba la mtu binafsi. Kwa hivyo tutaomba vijana ambao watakuwa wamesajiliwa katika vijiji vyao kupitia kwa vetting, wote waweze kufika hapo ili wawe kuwa endorsed rasmi kama members wa Kishamba B Community Land kabla prosesi yote ya kisheria nyingine haijaweza kufata. Kwa hivyo kwa mchango wangu mkubwa ni kwamba members wote wa Birikani muweze kujitoa. Tutakuwa na basi la kubeba members kuwapeleka Mwambiti. Kwa hivyo nyote msiwe na sababu ya kwa nini hamtoweza kwenda kwa mkutano. Pili, changamoto ambazo tunaweza kuzizungumzia kufikia sasa ni kwamba hili shamba kuna vijiji karibu ya 4 ambavyo vimebainika kwamba kuna watu ambao wanaishi ndani Ya mashamba haya ambao sio members lakini wamekaribishwa na members. Sababu kubwa ni kwamba hawa ndugu zetu hata kotini waliweza kutambuliwa, na hivyo basi lazima tumekuwa na kikao cha kwamba tuweze kupunguza lile joto la maswali mengi kati ya hawa walionunua na wale waliowauzia ambao ni members. Kwa hivyo kauli moja ni kwamba kama executive committee tuliona kwamba hawa wote ambao wamenunua mashamba kupitia kwa members ndani ya hii community land tuweze kuwa na register yao. Na register yao si kumaanisha kwamba wako na mamlaka ya kisheria kushiriki katika mchakato wote wa kisheria ndani ya hili shamba la Kishamba B Community Land, bali ni muundo msingi tu wa kuwatayarisha ni namna gani wataweza kuweza kukaa chini kwa misingi ya kugawanyiwa shamba kupitia kwa wale wanakamati 8 kutoka vijiji vyao. Kwa hivyo hawa investors ambako lazima watakaa chini na wale watu wale wakilishi 8 wa kila kijiji, basi hivyo ni kwamba ni muhimu tuweze kupata rejista yao kwa pamoja, na ndiposa kupitia kwa mamlaka ya kama wawakilishi wa community land ya Kishamba B, executive iliweza kuamua kwamba hawa watu wote wawe na rejista yao kando na ile ya members wa Kishamba B. Kwa hivyo mtu yote asiwe na shaka ama propaganda zinazoenezwa ya kwamba hawa watu waliojenga wameingizwa katika register ya Kishamba B, hayo yataadhirika tarehe 16, ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye ni investor atapatikana katika register yoyote kati ya hivi vijiji 5. Kwa hivyo hiyo shaka na taswira na propaganda ambayo imeweza kuenezwa, basi tumeweza kuiondoa na kuweka msimamo na kuondoa tashwishi ya kwamba kuna uwezekano wa kwamba kuna watu ambao wataweza kuingizwa kwa register. Hakuna mtu atakayeingizwa kwa register kama si member wa Kishamba B. Kwa hivyo kwa hayo machache ningependa kusema kwamba sisi kama officials executive wa Kishamba B tunataka kuhakikishia members kwamba yatakayofanywa yote ni mambo kwa misingi ya sheria na maridhiano kama wakilishi wa wale wengi ambao ni members wa Kishamba B Community Land. Kwa hivyo nyote mnaombwa, vijiji vya Kajire, vijiji vya Kishamba, vijiji vya Mghange, Kizumanzi na Birikani, members muweze kuja na sote tuwe na nidhamu ili tuweze kukamilisha mchakato huu salama salimini. Kwa hivyo kwa hayo machache ni kwamba ile registration inayofanywa katika jengo la Safina si registration inayohusisha membership ya Kishamba B, bali ni registration inayoonyesha mu register ya wale wote ambao wameweza kukaribishwa katika hivi vijiji vitano ama vijiji vinne ndani ya Kishamba B. Na hizi register ni kwamba watu wa Birikani wako na msimamo wao kama memba dhidi ya hawa watu. Wanakamati wa Kizumanzi wako na msimamo dhidi ya hawa watu. Kwa hivyo hatutaweza kuingilia kijiji chochote kuhusiana na msimamo dhidi ya hawa watu ambao wameweza kuingia kama investors. Lakini hayo yote yatafanywa kwa wakati wake ukifika. Wakati ulioko sasa ni wa kuhakikisha tume endorse members na kuhakikisha kwamba rasmi officially tumeenda katika kipengele cha kuweza kugawanyia kila mtu shamba lake mwano kwa mwano, mapana na marefu ya kila mtu shamba lake. Hilo tunasema it is conversion to private land. Kwa hayo machache, asanteni sana members na Mungu awabariki. Na huo ndo mwelekeo na msimamo wa kamati kuu ya Kishamba B Community Land. Asanteni na Mungu awabariki.